Yes, tupo Chanika kwenye msiba wa mama yetu, mama yake na Benzino Chidi Benz, na nimekutana na kakaangu hapa Inspector Haruni. Heshima yako baba.
Nashukuru sana bwana.
Pole sana kwa msiba.
Tushapoa, tuwe pole wote kwa sababu mwenzetu mdogo wangu Rashid ameondokewa na mama, na unajua jinsi gani mama anavyouma na ni mzazi. Kwa hiyo tuwe pole sote, ni msiba mzito kwake. Yeah.
Na kuna watu ambao watakuona Inspector Haruni hapa hawafahamu kwa haraka haraka wewe na Chidi Benz ukaribu wenu uko vipi, namna ambavyo mmeishi huko nyuma, labda namna ambavyo ulifahamiana na mama yetu huyu, unaweza pia ukawaeleza Watanzania waweze kufahamu.
Chidi bana au Rashid ni mdogo wangu ambaye tuko naye kwenye industry, tuko naye kwenye kiwanda cha mziki wa kizazi kipya muda mrefu. Alipitia baadhi ya mapitio, lakini amerejea kwenye utimamu wake na ni mtu wangu wa karibu sana. Mimi sikuwahi kumtenga hata kipindi ambacho hayuko sawa, yeye mwenyewe anajua. Kuna kipindi zinatokeaga show za hapa na pale, nilikuwa namfuata pale Ilala, yuko kwenye ile hali, lakini nilikuwa namfuata pale Ilala, zinatokea ambush za hapa na pale, namtuliza, tunaenda kwenye show, anapata riski, anasema da, brother wangu wewe unaga matatizo na mtu bwana. Naambia ndio hivyo bwana, tulia, utarudi kwenye hali yako, sio wakati wa kukata tamaa. Kwa hiyo imeenda, amerudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini leo hii tumekuja kwenye jambo lingine la mama yetu ambaye kipenzi Chidi alikuwa analelewa vizuri na mama, na mama alikuwa na kila siku anaomba Mungu kwamba kizazi changu hichi aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo leo hii mama ameficha uso, tumuombee heri, ametangulia mbele ya haki. Sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kikubwa ni kumwombea mama akapumzike salama aendako, na Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu, amsamehe makosa yake. Hilo ndo kubwa zaidi kwa sasa na kwenda kumuhifadhi ndo kubwa zaidi kwa sasa ya.
Na kuna hii hali kwamba wasanii mara nyingi wanakuwa wanajitokeza pale ambapo kunatokea matatizo kama misiba lakini kwenye kusaidiana huko kwingine watu wanakuwa wanatupana sana. Wewe kwako hii waga unaionaje? Waga unaifikiria vipi haswa?
Kwanza mimi niseme tu Watanzania tuna ule umoja ambao tulijengewa toka kwa mababu zetu. Umoja ndio mila na desturi yetu. Hata ukienda kwenye mikoa tofauti tofauti, mi kidogo nimetembea karibu Tanzania nzima, naona hivyo kwamba kila kabila lina mila na desturi zake, lakini Watanzania tunapokutana jambo la ukabila huwa tunaweka pembeni. Mara nyingi kwenye hali ya kusaidiana pale palipokuwa na ugonjwa, watu wengi wanakuwaga wanaweka kama kificho. Sasa maradhi siku zote hayafichwi. Ukiwashirikisha, mimi nadhani ukiwashirikisha ndugu jamaa na marafiki wakaweka kwenye public kwamba tumekwama hapa, tulianzia hapa tukafika hapa, watu watasupport kwa 100% na watatoa mchango wao, kwa sababu ni watu wa kujitoa. Tuliona mifano mingi tu kipindi kile kwa ndugu yetu Prof ambaye anaimarika sasa hivi, familia yake iliweka wazi. Kwa hiyo kuna mengine ambayo sipendi kuyazungumza sana, lakini sitaki kushutumu mtu yoyote, lakini kiukweli kabisa kwenye swala lolote la maradhi pindi yanapokuwa, kama utayaweka wazi, ukiona una mudu kuyafanya personal, unaweza ukayafanya. Ikifikia hatua sasa unaona unaweza ukashindwa, basi shirikisha jamii, jamii itakusaidia, kwa sababu nimeona jamii nyingi zinajitoa kwenye kuwasaidia, hasa hasa sisi Watanzania tuna moyo huo wa kusapotiana. Kwa hiyo pengine inaweza ikatokea missing understanding, mtu akajisahau katika kulifanya hilo, ndio inatokea watu wanasema kwamba fulani hakusaidiwa au hivi au ilikuwa hivi. Yeah.
Mimi nikupe pole sana Inspector Haruni.
Mimi nashukuru sana kwa time yako. Tuko hapa kwa ajili ya safari ya mwisho ya mama yake Rashid Makwila, mdogo wangu Chidi Benz. Tumekuja kuwakilisha, tuko pamoja
Kabisa kabisa. Na hii ni 7 Media na sisi tuko msibani kwa mama yetu hapa Chidi Benz, na tupo hapa kwa ajili ya kupumzisha mwili wake, kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Hii ni 7 Media na mimi naitwa Chance.